Njani pia. Roho iliyoumia wala hutibika. O chakula njani pia. Raha tukichoka. O raha tukichoka.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
ni shukurani kubwa kwa Mungu wa mwanzilishi kutufikisha tena Jumatano nyingine,
it's a great gratitude to the God of our founder to enable us being here on another Wednesday, a new Wednesday.
Jumatano mpya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni Jumatano upya kwa sababu hata hilo neno linakuwa mpya.
It's a new Wednesday because the word is now anew.
Mungu ametuleta, maana tayari ana ujumbe ameuweka tayari.
God has brought us because he has a news that he has put into place.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akitumia kinywa cha mtumishi wake kila mara kutupa neno la kutusaidia.
Using the tongue of the servant of every time. He gives us a word to help us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapokuja kanisani tunakuja tukiwa tayari, maana ujumbe huo uko tayari, umetayarishwa.
When we come to church, we come when we are ready, because the good news is ready that has been prepared.
Letu sisi ni kupokea, letu sisi ni kupokea, kusikiliza na kupokea, kusikiliza na kupokea yale ambayo yametoka kwa Mungu wa ndani ya mtumishi wake.
For us, we have to receive. We have to receive, to listen and receive, to listen and receive everything that is from the God of, in the servant of God.
Tunayasikiliza, tunayasikiliza.
We listen to them. We listen.
Yeye hupewa, akaambiwa, waambie watu wangu namna hii, waambie watu wangu namna hii, waambie watu wangu namna hii.
He is given and he's told, tell my people this and that. Tell my people this and that. Tell my people to do this.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo kuna neno zuri,
Therefore, we have a good word today.
haleluya, ambalo linafaa kabisa ulisikilize kwa makini.
Hallelujah. That is very important. We listen attentively.
Kusikiliza kunakuletea faida kubwa.
Let's listen. Brings a lot of benefits.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yule asikilizaye yule ndiye afaidikaye.
Because one who hearkens is the one who benefits.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye kusikiliza, mwenye kusikiliza na kupokea atapata kile kitu anachokihitaji moyoni mwake.
Amen. One who hearkens, one who listens and receives will get what they desire in their hearts.
Hivi tumekuja tukiwa na njaa ya kusikia Mungu anataka kusema nini juu yetu, Mungu atasema nini ndani yangu.
So we've come having the hunger to hear what God wants to say. What will God say in me?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tulikuwa tukafundishwa kama uko nyumbani kwako na unajua ni siku ya ibada, ni siku yoyote ile, ukienda magotini pia ombea mhubiri.
We used to be taught, if you're at your home place and you know it's a day of a service or any other day, when you go on your knees, pray for the preacher.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwambie Bwana, sisi hatujui tufuatalo.
And tell the Lord, we don't know what you are going for.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunajua wewe ndiwe mwenye neno la kutufaa.
We know that you have the word to benefit us.
Basi mtumie mtumishi wako atakayenena, yule atakayesimama.
So use him, your servant, who will speak, the one who will be before us.
Bwana mtumie kwa ajili yangu ili nipate kujua kinachonisumbua.
Use him, Lord, for me, so that I know what bothers me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nena juu ya maisha yangu, nena juu ya yale yanayonihusu.
To speak upon my life, to speak whatever he speaks.
Utaona ukienda kanisani, ye mhubiri anafanana kana kwamba ameambiwa habari zako, sasa ananena saa hii.
You'll see when you go to church, the preacher looks like he has been told about your ways, so he now speaks.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe uliomba Mungu wa mwanzilishi amjalie kunena habari zako zile zinakupasa wewe katika ufalme wa mbinguni.
So you pray to God of a founder to enable him to speak your own issues, what you ought for the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unamuombea kabisa, unamuombea kabisa.
You're praying for them and pray for them.
Ukifika hapa anaanza na wewe, Bwana Yesu asifiwe sana.
Once you get here, he begins with you. Amen.
Maana kuokoka ni kila siku.
Because salvation is every day.
Kuokoka ni siku ile umepata neno lako ambalo linakuzuia usipate yale utakayo, inakuzuia usipate yale utakayo.
Salvation is the day you've got your word that hinders you to get what you want. It hinders you to get what you want.
Hiyo ndio siku ya wokovu wako, si miaka ya kuokoka kwako.
That's the day of your salvation. It's not your years in salvation. No.
Siku utakapofahamu kweli.
It's knowing the truth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio siku ya kuokoka kwako ambayo Mungu amekuwekea kwamba ikifika siku hiyo utafunguka, utajua kile ambacho kinakufanya hupate hiki au hupate kile, utafunguka.
That's the day of your salvation that God has put in place, that when that day comes, you're going to be relieved. You'll know whatever that makes you not get this or get that. You're going to be made free.
Siku ile imepangwa na Mungu.
That day is organized by God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile ni siku huwa imefanya kupangwa na Mungu.
That's a day that is planned by God.
Utashangaa, huo muda wote nilikuwa hapa, mbona neno hili sijaliona?
You'll be amazed. All that time, where was I? How comes I've not seen this word?
Mbona neno hili sijaliona?
How comes I've never seen this word?
Kumbe ni siku iliwekwa na Mungu kwamba ikifika kinywa cha yule anenaye kitapitishwa na mahali pako.
Then it's a day blessed by God that once it gets there, the one who will speak, then it's going to pass through you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ukisha kuona mwangaza umekuja kwako, unajua basi siku hii ya leo ndio siku nimejaliwa kwa ajili ya wokovu wangu.
So after seeing all that, that light has come to you, you know then that's all. Then this day, that's the day that was enabled for my salvation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo kuna neno zuri sana, neno ambalo linafaa usikilize kwa makini sana, usikilize kwa makini sana.
Therefore, we have a good word today, a word that is beneficial. You listen attentively. Listen attentively.
Mungu naye akiona ile furaha yako, akiona ile furaha yako, kule kuchangamka kwako kwa ajili ya injili hiyo, roho ya kuchangamuka ndio dawa njema.
God himself, when he sees your joy, when he sees your joy, all your joyfulness, because of that gospel, a good cheerful heart is the good remedy.
Mungu anakupa haja ya moyo wako.
God gives you your heart desires.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo bila kumpoteza wakati mnenaji, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
Therefore, without wasting time, I beseech you to bow down your heads so that we give him a chance early, so that he speaks to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu, maana umemwajalia mnenaji tangu saa hii kunena yale yatupasayo Bwana. Asante kwa kutujalia Bwana kumpokea na kumsikiliza na kumjalia Bwana kutupa yale yote ambayo Bwana kinywani mwake umeyaweka jioni ya leo. Baba, naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo,
Therefore, be settled wherever you are.
neno linakuja pale pale.
The word is coming to you.
Chukua kilicho chako.
Take what belongs to you.
Ukiona mtu amesimamishwa hapo,
When you see someone being put here, she doesn't speak her own.
haneni maneno yake, ananena maneno yatokayo kwa Mungu wa.
She speaks words coming from the God of.
Uwe makini kwa kusikiliza na kupokea.
Be attentive by listening and receiving.
Hutatoka hapa vile umekuja, unatoka ukienda ukiwaza,
You'll not come here the way you came. You'll come here going out thinking, how comes if I didn't come today?
haya, kama singekuja leo ningeonaje neno hili?
How could I see this word?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu Pastor, unene nasi, utuambie yale Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake amekuumbia jioni ya leo.
Welcome, Pastor. You speak to us and tell us everything the God of our founder in the servant of God has given you this evening.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome.
Asante sana.
Thank you.
Asante.
Ninawasalimu wapendwa kwa jina kuu la Bwana Yesu.
I greet you all in the name of our Lord Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni jioni ya pekee ambayo Mungu wa missionary ndani ya mtumishi wake amependezwa sisi sote tuweze kuwa mahali hapa.
It's a very special evening that the God of missionary in the servant of God has made us be here so that we can be here.
Hukujileta mwenyewe, umevutwa na upendo mwingi ulio ndani ya Mungu wa missionary.
You didn't come here on your own. You have been pulled by the great love that is in the God of missionary.
Amen.
Amen.
Yeye ndiye aliyetuita na yeye ndiye aliyekusudia jioni ya leo tuwe mahali hapa.
He's the one who called us, and he's the one who has determined mission on this evening. We be here.
Kwa hivyo ondoa shaka, ondoa wasiwasi, ondoa maswali mengi.
Therefore, take away any worries, any doubts, take away all questions.
Mtumishi, amen.
Amen.
Ondoa maswali mengi.
Take away all questions.
Wewe tulia.
Just be settled.
Mungu ambaye mwanzilishi ana lengo nzuri na maisha yako jioni ya leo, maana siku zote yeye ni wa mema.
The God of our founder, he has a good aim with your life this evening. Because all days, he is full of grace.
Amen.
Amen.
Mungu wa missionary siku zote ana mpango mizuri kwa ajili yako.
The God of missionary, at all times, he has a great plan for us. For us.
Hana mawazo mabaya na wewe.
His thoughts,
Hana mawazo mabaya.
he doesn't have bad thoughts for you.
Yeye ana mawazo mazuri na ana lengo nzuri kwa ajili yako.
He has great thoughts, and he has a good aim for us.
Mimi binafsi namshukuru Mungu wa missionary sana.
I personally, I thank the God of missionary so much.
Pale alikonitoa ni mbali, ni mbali.
Where he took me from, it's very far. It's very far.
Lakini kwa neema yake amenijalia, akanivuta kwa upendo wake.
But by his grace, he has enabled me and pulled me for the love.
Leo na mimi niko mbele yenu, ni dada yenu, si kwamba nafaa sana, si kwamba nastahili sana, lakini Mungu wa missionary ana mpango kamili na maisha yetu siku zote.
You and I, we are before you. I'm your sister. I'm not been good. I don't deserve. But the God of missionary has great plans for us at all times.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nilisumbuka sana kuhusu laana kwa wazazi.
Therefore, brethren, I really suffered because of the curse in my parents.
Niliteseka muda mrefu.
I really suffered for a long time.
Nilisumbuka siku nyingi.
I suffered for so many days.
Lakini atukuzwe Mungu wa mama mwanzilishi aliyemsimamisha missionary, akampa elimu hii ya kwamba mwanadamu hateseki bure, anateswa na dhambi.
But let him be glorified, the God of our founder, that made missionary to be here and gave him this good news that man never suffers for nothing. They suffer because of sin.
Amen.
Amen.
Watu husema kuna uchawi, kuna kurogwa, kuna kufanywa nini, kuna kutupiwa nini, lakini ndugu zangu, laana
People say we have witch doctors and being bewitched or being done this or being done that. But my people curse.
ni mbaya kushinda huo uchawi.
A curse is very bad, more than the witchcraft.
Amen.
Amen.
Mimi nasema hivyo kwa sababu huo uchawi sijui, huko kuaguliwa sikujui.
I say that because I don't know the witchcraft. I don't know being bewitched.
Ninaamini mtu anajiroga mwenyewe kwa yale yake aliyotenda.
I know one bewitches him or herself by anything that they do.
Amen.
Amen.
Ule mwenendo wako,
Your ways, your way of life, the way you stayed with your parents, you know yourself of what way you are or your ways.
kule kuishi kwako, vile ulivyoishi na mzazi, unajua mwenyewe ulikuwa mwana wa hali gani, ulikuwa na matendo gani, ulikuwa una act vipi kwa mzazi.
How are you acting before your parents?
Mungu ndiye anakujua.
God is the one who knows you.
Na ukija ukisikia Injili, ukielewa, ukikubali mema na amani na msamaha na uzima vitakuwa vyako kila wakati.
And when you come to listen to the gospel and you understand and accept goodness and wellness and forgiveness and healing will be with you all times.
Amen.
Amen.
Vitakuwa vyako kila wakati, maana Mungu yeye si muongo.
They'll be yours all the time. Because God is not a liar.
Naomba tusome kitabu cha Mathayo
Let's read the book of Matthew,
mlango wa 15 kifungu cha 4.
chapter 15, verse 4.
Tutaanzia hapo wapendwa kusoma Biblia yetu.
We are going to begin from there to read our Bible.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 15 kifungu cha 4.
The book of Matthew, chapter 15, verse 4.
Naomba anzia hapo.
Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na mtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
Amen.
Amen.
Huyo ndiye Mungu aliyenena.
That's God who spoke.
Na unapokuwa kinyume na hilo, umekuwa kinyume na Mungu.
And when you are contrary with that, you are contrary with God.
Umekuwa mbali na Mungu.
You are so far from God.
Barikiwa sana. Umekuwa mbali na Mungu.
You are so far away from God.
Maana Mungu ndiye aliyesema.
Because God said, it's God who promised.
Mungu ndiye aliahidi. Mzazi, baba na mama, hakusema hayo wala hakupanga hayo.
The father and the mother, they didn't say that. Or they didn't arrange for that.
Aliyakuta nayo.
They just got them there.
Mungu ndiye aliyesema mwanadamu yoyote anapotaka kufaulu aheshimu baba na mama.
God is the one who said it. Any man, if they want prosperity, let them honor the father and the mother.
Na akitaka kuteseka, kuhangaika chini ya jua, amuache amdharau baba na mama.
And if they want to suffer and be here and there, let them despise their parents.
Amen.
Amen.
Sasa ukikubaliana na hilo, wapendwa, alafu utengeneze, Mungu anasema utatoka kwa hayo mauti.
So if you accept that, brethren, when you amend, God says you'll come out from the death.
Maana yeye ndiye aliyesema yoyote anayemtukana baba yake na mama yake kufa na afe.
Because he's the one who said, everything who insults their parents, let them die the death.
Utaona maisha hayaponi, utaona maisha ni mabaya, utaishi mtu wa kunung'unika, mtu wa kulaumu watu, lakini kumbe kinachokutesa unacho wewe mwenyewe.
You'll see your life not good. You'll see your life so bad. You'll always be murmuring, one who blames people, but what makes you suffer, you all have it by yourself.
Haleluya!
Hallelujah.
Unacho wewe mwenyewe kile kinachokutesa.
You have it on your own. Everything that makes you suffer.
Naomba tusomee tena.
Read for us once again.
Mungu ndiye aliyesema, si mzazi.
It's God who said that. It's not your parents. No.
Huyo ni Mungu wa mema yetu, ndiyo aliyeahidi hayo, na ndiye aliyesema hayo, na ndiye aliyeandika hayo.
It's only God who said it. He's the one who promised this. And he's the one who said this. And he's the one who wrote this.
Amen.
Amen.
Somee.
Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
For God commanded, saying, Honor thy father and mother, and he that curseth father or mother, let him die the death.
Mungu ndiye aliyesema.
It's God who said that.
Mungu ndiye aliyesema umheshimu baba na mama.
It's God who said that. You honor your father and mother.
Mimi nikakosa hiyo heshima,
I missed out the honor.
nikawa nataka au naishi vile nataka, natenda vile nataka.
I used to live the way I want. I do what I want to do.
Nikapatwa na maisha mabaya sana, nilihangaika sana, niliteseka sana.
I got a very bad lifestyle. I really suffered. I really suffered a lot.
Ndipo nikasikia habari za missionary.
Then I heard about missionary.
Amen.
Amen.
Nikasikia habari za missionary.
I heard about missionary.
Wakati huo nilikuwa Mombasa, nilikuwa niko college.
By then I was in Mombasa. I was in college.
Nikawa na mama mzazi anateseka na ugonjwa wa mamimba,
And I had my parents, my mama, who was suffering from fibroids.
amepelekwa kule na kule na mzazi baba, lakini hajapata amani, bado anasumbuka.
She had been taken here and there, but she had not got any peace. She was still suffering.
Amen.
Amen.
Basi akaja babu yangu, mjomba yake baba,
So my grandpa came. That's the uncle to my father.
aliambiwa habari za mama na baba,
And he was told about my mother, and he came over.
akaja akamwambia mama, naomba mkaza mwanangu nisikilize,
And he told my mother, I beseech you, my in-law, you listen to me.
ukinisikiliza na ukinielewa na ukinikubali yale ambayo nimekuja nayo, utapumzika.
Once you listen to me, and you understand me, and you accept me, whatever I come with, you'll be settled.
Amen.
Amen.
Mama akasema, mimi nitakusikiliza.
And my mother said, I will listen to you.
Huko kupumzika unakosema ndiko ninakokuhitaji.
All the calmness you're saying, that's what I really want.
Amen.
Amen.
Basi akaanza kushuhudia mama.
So my mother started saying it.
Sikuwa karibu, mimi nilikuwa jikoni.
I wasn't nearby. I was just in the kitchen.
Kashuhudia mama mpaka akaelewa
And testified to my mama until she understood it.
na akakubali.
And she accepted it.
Akaulizwa, nitafikiaje huyo mtu wa Mungu?
And she was asked, how will I get to the person of God?
Akaambia, mtoto huyu mkipanda gari tu
And she told him, when you just get into the vehicle,
mpande matatu ambayo inasema yaenda Mariakani,
just get a vehicle that goes to Mariakani.
mkishuka haya muendelee na hiyo barabara, mtaenda mukute kibao kimeandikwa Miracle, basi nanyi mtafika.
Once you're light, now you go on with the same road, you'll find a place written, Miracle. So you'll also be there.
Amen.
Amen.
Basi hatukuchelewa.
So we were not late.
Kesho yake tukaja, baba akatupa nauli tukaja.
The next day, we came over. My father gave us the tickets, we came over.
Siku hizo kutoka Mombasa si pesa nyingi,
By then, the fare wasn't so much.
ni shilingi 6 kufika Mariakani.
Just six shillings from Mariakani to Mariakani.
Amen.
Amen.
Karibu na bure.
Just easy.
Tukaja tukashuka, tukatembea, nikaja nikasoma kibao kweli hapo.
So we came and alighted and then walked. So I really came and read it here.
Kalikuwa kabao kadogo lakini kalikuwa kanasomeka.
It was readable.
Haya, tukabisha hapo kwa gate, tukakaribishwa.
So we knocked at the gate and we were welcome.
Tulipokaribishwa, tulikuwa hapo Mombasa tumeenda Bokole mara mbili.
When we were welcome, we had gone to Bokole in Mombasa twice.
Sasa tulipofunguliwa gate, tukakuta ile mhubiri ambaye tulimuona kule Bokole,
So when the gate was opened, we saw the preacher that we saw in Bokole.
yeye naye anakuja hapa tulipo.
He was also coming here where we were.
Tukaambiana, Yule mhubiri ndiye huyu.
So we started asking each other, now this is the preacher here.
Kumbe anasikia Kitaita.
So he was listening and he knows Taita.
Akasema, mnasema mmeniona?
So he says, do you mean you saw me?
Alafu akasongea akatusalimia.
Then he greeted us.
Tukamwambia yeye tumekuona.
So we told him, yes, we've seen him.
Wapi?
Where?
Tumekuona Bokole.
We saw you in Bokole.
Nikifanya nini?
What was I doing?
Nikihubiri.
I was preaching.
Mbona mimi sikuwaona?
How comes I've never seen you?
Tukamwambia sisi tulikuwa tunasikiza ibada, ibada tamu, ibada nzuri.
We told him we used to listen to the gospel. After the gospel, then we go our way.
Alafu tunatoka tunaenda. Tulikuwa tuelewe tutakufikiaje.
We didn't know how we are going to get to you.
Asema basi watu wangu ndio wana makosa.
Then he said, my people are the one who are wrong.
Maana wageni hukaribishwa, wageni hupokelewa.
Because visitors are received.
Amen.
Amen.
Basi tukaingia.
So we got in.
Tukasimama hapo nje.
We just stood outside the gate.
Mna shida gani?
What is the problem?
Kamweleza, nimemleta mama, vile muonavyo hii si mimba, maana ina miaka 4.
We explained that we brought my mother. This is not a pregnancy because it's 4 years now.
Mimba ingezaliwa miezi 9.
And a pregnancy goes for 9 months.
Oh, karibuni sana.
Okay, you're really welcome.
Akamwambia mama, ingia kanisani.
So my mother was taken to church.
Ngoja nimpeleke msichana mahali.
Let me take my girl somewhere else.
Akanipeleka mahali.
So I was taken somewhere else.
Kulikuwa na viti vizuri sana vilivyojengwa na missionary
There were very good chairs that were made by missionary, the cemented chairs.
vya simiti pale. Amen.
Amen.
Basi nikaketi.
So I sat there.
Nikamwona amezunguka hivi.
I saw him going round.
Alafu akaingia kanisani.
Then he got into the church.
Kumbe ameenda nitafutia mhubiri.
So he had come to look for a preacher.
Akaja mhubiri.
A preacher came.
Sikujua ni mhubiri.
I didn't know he's a preacher.
Alikuja akanisalimia, Bwana asifiwe mami.
He came and greeted me, how are you?
Nikamwambia Bwana asifiwe sana.
And I said, praise God.
Akasema mimi ni mhubiri na kuomba tuingie mahala nizungumuze na wewe kidogo.
Then he said, I'm a preacher. And I ask you we get in somewhere so that I speak to you.
Nikamuuliza uzungumze nini mama?
Then I asked him, what are you going to speak to me about?
Asema nakuomba tu twende ukanisikilize.
Then he says, I just want to listen to you.
Basi hapo nilipoketi kulikuwa kuna mlango.
So we had a door just next to where I was seated.
Amen.
Amen.
Basi yule mama akaanza kunishuhudia.
So the mother, she started testifying to me.
Akaniambia, mami, karibu sana.
She told me, Mama, welcome so much.
Hili kanisa kuna mtu wa Mungu.
This church, there is a man of God.
Kuna mtu wa Mungu mahali hapa.
There is a man of God here.
Umekuja kwa mahala ambapo ni kwa usahihi sana.
You have come to a place that is very much correct.
Amen.
Amen.
Mwanadamu hakuumbiwa kuteseka.
Man was not created to suffer.
Mwanadamu hakuumbiwa kuumia.
Man was not created to suffer.
Hakuumbiwa shida mwanadamu.
He was not created problems.
Lakini dhambi ndiyo zaletea watu shida na magonjwa na mabaya.
But sin is the one that brings problems and sicknesses and every kind of evil, because we have a curse, we have a sin that is ordinary.
Maana kuna dhambi ya laana na kuna dhambi ya kawaida. Nikamjibu,
Then I answered her,
naomba nielewe, unieleweshe dhambi za laana.
let me just understand about the curses of a sin.
Basi mama yule akanishuhudia.
So the mother really testified.
Alikuwa akiitwa Mwalimu Charity.
She was called Teacher Charity.
Amen.
Amen.
Akanishuhudia.
She really testified.
Huyu mama anaponishuhudia, mimi nami naletewa picha.
As she was testifying, then a picture was being brought to me.
Anaponishuhudia, naletewa picha ya kule kwetu.
When she's testifying, an image was being brought at her home place.
Maneno yake yanafika kwa matendo yangu,
Everything as according to my ways,
yanafika kwa yale niliyoyatenda.
are according to whatever I was doing.
Nashangaa.
And I'm really surprised.
Nikamwambia, sasa hizo laana mtu atotokaje kwa hali hiyo?
Then I asked her, then those curses, how does someone get out from them?
Akaniambia, Biblia inasema kwa kinywa chako ukikiri na kwa moyo wako ukiamini utaokoka.
And then she told me what the Bible says, by your tongue, when you confess and you believe in your heart, you are going to be saved.
Amen.
Amen.
Nikamuuliza hivyo tu.
Then I just asked, just like that, and she said yes.
Akasema eh. Nikamwambia hata saina za kukwambia.
I told her, am I going to tell you?
Asema eh, waweza.
Then she said yes.
Amen.
Amen.
Basi nikamwambia hili ambalo umeshuhudia hili na hili,
So I told her, whatever you've said to me, I did it at my home place.
mimi nililifanya kule kwetu. Ukalifanya vipi?
Okay, what did you do?
Nikamwelezea.
I explained to her,
Akaniambia,
and then she was really surprised.
na ni mzazi huyu?
And that's her parent. Then I said yes.
Asema basi ni dhambi na ulilaaniwa.
Then she told me that's a sin, and you are cursed.
Akaniuliza na nyingine, na hili nalo ulilosema hivi na hivi na hivi, hili nalo nililifanya.
And then she told me, do you have something else? And this, you said this and that. I also did it.
Akaniambia, oh, haya wewe ni mgeni, yanatosha, nisikilize sasa.
And then she agreed, now you're a visitor, and it's enough. Now listen to me.
Akanishuhudia, akanishuhudia, akanishuhudia.
Then she testified and testified and testified.
Waona hivyo ulivyoyatamka.
Whatever you've uttered, when we pray right now,
Saa hii tukiomba, alafu lile nitakalo kuagiza vile utakavyoenda kuomba, hivyo ndivyo unasamehewa na hivyo ndivyo unapona.
and whatever I ask you to go and pray, then that's where you're getting the forgiveness, and that's how you get the healing.
Maana Biblia inasema wawili wenu duniani wakipatana waombe Lolote.
Because the Bible says, when two on earth come to an agreement And pray for anything.
Amen.
Amen.
Nikamwambia saa hii utaniombea na nitasamehewa na nitapata mema na uzima nitapata.
Then I told her, right now, you're going to pray for me. And I'm going to be forgiven. And I'm going to get good. And healing, I'll get it.
Akasema saa hii unapata haja ya moyo wako.
And she said, right now, you're going to get your desires.
Niliamka haraka sana.
I really woke up very fast.
Amen.
Amen.
Haya mama, niombee.
Okay, pray for me now.
Akaniombea yule mama ombi la msamaha, ombi la msamaha.
And she prayed a prayer of forgiveness. A prayer of forgiveness.
Alafu akaanza kuniombea hiyo laana itoke katika maisha yangu.
And she started praying the curse to take away from my life.
Basi tukatoka,
So we got out.
tukakuta bado mama hajamalizana na mhubiri.
And we found out my mother was not yet through.
Kaniambia haya, keti hapa ungojee mama.
She told me to sit over and wait for my mother.
Haya kidogo hivi nikaona mama anaingia na mhubiri wake polepole.
Then later on, I saw my mother coming in with a preacher.
Akaniambia kikwetu,
And she told me in my mother tongue, young lady, and she called me in the native language, my girl.
msichana. Akaniita kwa Kitaita, mwanedu. Nikamwambia ndio mhubiri.
And I answered back,
Je, na wewe umeombewa?
have you been prayed for?
Nikamwambia mhubiri mmoja amekuja hapa,
And I told him that there's a preacher who has come, a lady, and has spoken to me, and I have understood him, and he has prayed for me, and I feel so much happy in a different way right now.
mama amezungumza na mimi na nikamuelewa na ameniombea, hata mimi nasikia furaha nyingine kuanzia saa hii. Amen.
Amen.
Kaniambia hata mamako amepona, enda naye, lakini mkiri amepona.
And then she told me, your mother is now well again. Just go with her, but you confess that you are healed.
Amen.
Amen.
Nikarudi na mama, tukagana na mhubiri, mtumishi wa Mungu mchungaji ndiye aliyekuwa mhubiri wangu wa kwanza kumuona Bokole.
So we bid farewell and went away. The shepherd of the Lord was the first preacher to see me in Bokole.
Akaja kuwa mhubiri wangu wa kufungua maisha yangu.
He became my preacher to open up my life.
Amen.
Amen.
Basi tukarudi, hatukukaa sana, tukaenda nyumbani.
So we went back. We didn't take long. We went back home.
Nikawa ni mimi na mama.
And it was now I with my mother.
Tusomee hapo, tusomee hapo.
Read for us. Read for us.
Mateso yanaletwa na kule kukosa heshima kwa mzazi, na kule kukaa kinyume na ya mzazi.
All the sufferings come because you don't honor your parents. Because you don't do accordingly.
Maana Mungu ndiye aliyesema huyu ni baba, huyu ni mama, msikilize, mheshimu, mtii.
Because God said, this is your father, this is your mother. Listen, honor, respect.
Soma
Read for us.
Kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na mtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
For God commanded, saying, honor thy father and mother, and he that curseth father or mother, let him die the death.
kifungu hiki kikisomwa, wengi hutafuta nilitukana vipi.
When this verse is read, so many seek where they insulted.
Sikumuita mama mjinga, sikumuita mama mpumbavu, sikumuita mama hana maana.
It's not insulting your father or abusing your parents. You didn't call your mother any names.
Nilimtukanaje?
How did I insult?
Matusi ni haya, yale anayekuonya, yale anayekutakia, yale anayekuambia, hukuyashika wala hukuyatambua wala hukuyatia maanani.
These are the insults. Whatever she wants you, whatever they want for you, whatever they tell you, you didn't do them, you didn't do them, you didn't even take keen.
Hayo ndiyo matusi.
These are the insults.
Amen.
Amen.
Hayo ndiyo matusi.
These are the insults.
Basi tulipoenda Taita, nilikaa na mama yule.
So when we went back to Taita, I stayed with my mother.
Hawezi kukaa karibu na moto, roho inaenda mbio sana, hawezi kujishughulisha na lolote.
She couldn't stay near their fire. Her heart was beating very fast. She couldn't do anything.
Kwa kukata huo ushuhuda, siku moja asubuhi kapika chai nikatia kwa thermos,
Just cutting short of the testimony. One morning, I prepared tea and put it in the thermos.
kabandika maji nikapeleka bafu.
I put some hot water and took it to the washroom.
Nikaenda kwa rumu ya mama kumwamsha aende kuoga aje anywe chai.
So I went to my mother's room to wake her up so that she can go and shower and come take breakfast.
Nikafika pale nikamuita mama, mama, mama.
So I got there. I called her, mother, mother.
Alikuwa katika usingizi mzito.
She was really sleepy.
Akaitikia.
Then she answered.
Nikamwambia amuka uende uoge, kumekucha kitambo, ende uoge uje unywe chai.
I told her, wake up, you go shower. It's now dawn. Go and take a shower, then come take breakfast.
Basi mama yule alitoka kwa lile tandiko, aliamka pale kitandani akaketi.
So my mother got out of the bed and got out of the bed, and she sat.
Alipoketi nikaona lile tumbo haliko.
When she sat, I saw that the tummy was no longer there, and she didn't even realize it.
Kumbe yeye mwenyewe hajui. Nikamuuliza, mama, ulitoa nini usiku?
So I asked her, Mama, what happened to you? She asked me, what did I get out?
Akaniuliza, kutoa nini? Nikamwambia tumbo haliko, ile mimba haiko tena.
I told her the tummy is no longer there. The fibroids are no longer there.
Mama akajiangalia akakuta kweli hakuna.
And my mother looked at herself, and she saw that the tummy is no longer there.
Amen.
Amen.
Akaondoa ile blanketi, maana kulikuwa na blanketi kubwa kwa sababu ya baridi ya kwetu.
And she rose the blanket because she had covered herself with a blanket.
Akaiinua angalie kama alivuja kitu gani.
When she took it out to look at herself if she had bled, but she didn't see anything.
Mama hakuona kitu. Mama yangu akaanza kurukia Mungu wa missionary, akasema nimepona, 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 vile nilivyoambiwa vimetimia maishani mwangu.
My mother began jumping, saying that she's healed in the name of Jesus, the way I was told. Just As they is.
Mama akaenda akaoga,
And my mother went to take a shower, and she went and took breakfast.
akaenda akanywa chai. Akasema, mwanangu aenda wapi?
And she asked me, my daughter, where are you going?
Kamwambia naenda shambani.
I told her I'm going to the farm.
Asema hata kama sitaenda kulima twaenda sote.
She said, we are going together.
Mzazi wangu akapona, na ndiyo sasa tukakita mizizi kwa Mungu huyo wa missionary hata leo.
And my mother was well. And that's how we took our roots in the God of missionary till to date.
Amen.
Amen.
Sasa mimi kutoheshimu mzazi,
Therefore, me not honoring my parents,
kutoheshimu mzazi kukawa ninako.
not honoring my parents, I had it.
Sikuheshimu mzazi, sikukubaliana na wazazi.
I didn't honor my parents. I didn't accept it with my parents.
Mama mkubwa akaona vile namsaidia mama, vile namfaa mama.
My auntie, she saw how I was helping my mother, the way I was doing with my mother.
Amen.
Amen.
Akatumia na shetani kunifarakanisha na huyu mama,
And she was used by the devil to confuse me with my parent.
na mimi sikujua.
And I didn't know that.
Mama alinipangia kazi,
My mother had told me to do some work, and she had gone to the farm.
akawa ameenda shambani. Akaniambia, mwanangu, sasa utatwanga, usage, tafute mboga na uzipike tu iwe itakuwa sapa.
And she told me, my daughter, now you're going to arrange everything and whatever you'll do, and you're going to take some relish, and you prepare for supper.
Sasa nikatwanga nikaanika mahindi yangu debe nzima.
So I pounded and did everything.
Nikachukua ndoo yangu naenda kwa maji.
Then I took my bucket going to fetch water.
Unapitia hapo kwa mama mkubwa ndio uende kwa maji.
You are passing through my auntie's place before you go fetch water.
Nikabisha.
So I knocked.
Wenyewe akaitika.
Knock, knock. And she answered.
Kaambia Bwana asifiwe mama.
I told her, praise God, Mama.
Akasema Bwana asifiwe sana.
And she said, praise God.
Karibu tunakunywa chai.
Welcome, we are taking tea.
Nikamwambia si ni chai.
I told her I'm not taking tea.
Nilikunywa kitambo mimi, hata mama ameenda shambani kitambo.
I drank a long time ago. And my mother has already gone to the farm.
Nilikuwa natwanga, nimemaliza.
I was now pounding. I'm through with that.
Sasa niliambiwa niteke maji.
Now I've been told to fetch water.
Nataka kuteka mapema kabla ya jua halijawa kali.
I want to fetch before the sun goes down.
Ametoka tayari nyumbani mwake.
And she had already gone out of her home, and she had stopped taking tea.
Ameacha kunywa chai. Akasema, alafu nitafute mboga, alafu nisage mboga nizipike.
So she said, then I go look for relish, then I'm going to pound, and then I prepare the relish.
Akanishikia kiuno.
Then she held her loins.
Mbona lakini mamako anakutesa hivi?
How comes your mother is doing this to you?
Kwa nini anakutesa hivi?
Why is she making you suffer?
Kazi zake zote za nyumba anakupa wewe mtoto mdogo.
All these works of the house, you as a young girl, you're given.
Kwa nini mama anakutesa hivi?
How comes your mother is making you suffer?
Mimi hapo ninavyoniona mamako, ningepewa mtoto wa kike.
Where you see me right here, if I was given a girl, she didn't have a girl, she just had boys.
Hakuwa na mtoto wa kike, alikuwa na vijana watupu. Mungu angebahatika anipe mtoto mmoja tu wa kike, nisingemfanya vile mamako anakufanya.
If God could have given me a girl, I couldn't have done what your mother is doing to you.
Umetwanga tena hivi utasaga na hivyo enda kwa maji, utaenda mara ngapi?
You have pounded, now you're going to, and now you're going to fetch water. How many times?
Kamwambia paka nijaze yale madramu ya kwetu.
I told her until I fill the drums. Okay, your mother is really making you suffer.
Mamako anakutesa sana. Mimi nikipata mtoto wangu wa kike simfanyi vile mamako anakufanya.
Now if I get my girl child, I'll not do whatever your mother is doing to you.
Sasa vile narogwa nafarakanishwa na mama.
Now that I'm now being confused with my parent.
Soma tena.
Read for us once again.
Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na mtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
For God commanded, saying, Honor thy father and mother, and he that curseth father or mother, let him die the death.
Kufa na afe.
Let him die the death.
Mungu alisema mheshimu baba na mama.
God said, you honor your father and mother.
Amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
One who curseth the father or mother, let him die the death.
Amen.
Amen.
Sasa mimi nikamwacha yule mama.
Therefore, so I left my aunt.
Naenda na ndoo yangu sasa, naenda kinyonge.
I'm now going to fetch water weekly.
Ile furaha niliyokuwa nayo, kule changamka nilikokuwa nako kumetoka.
All the joy I had, all the joyfulness I had has all gone out.
Kumbe nateswa.
So I'm being made to suffer, and people are seeing that I'm suffering.
Hata watu wanaona mimi nateswa. Hata anasema angekuwa na mtoto wake asingemfanya hivi.
And she wishes if she had a girl child, she couldn't have done that.
Basi nimeelewa sasa.
Now I have now understood.
Nimeelewa.
I've understood it.
Leo nimeelewa na nitajilinda sasa.
Today, I have understood. And I'm going to secure myself.
Kanda kateka maji nikajaza kila mahali.
I went and fetched and filled it to the brim.
Nasema sisagi na sitatafuta mboga na sitapika.
Now I said, I'm not going to the pound, and I'm not going to look for relish, and I'll not cook.
Hawa wenzangu nao watakuja wafanye hayo.
The others will come and do that.
Amen.
Amen.
Basi nikawa nimetwanga na nimeteka maji.
That's it. So I had fetched water and pounded.
Nikashika kwenda kucheza, maana bado ni mtoto.
So I went and played because I was still a child.
Kidogo wenzangu wananiambia mama yako ndiye yule.
Later on, they told me my mother has come, and I ran to my mother.
Kakimbilia mama. Kampokea.
I received her.
Asema unacheza, umemaliza kazi zako?
Then she asked, you're playing, have you finished my work?
Nikamwambia nimemaliza mama.
I told her, yes, I'm done.
Oh, Mungu akubariki mama.
Okay, may God bless you.
Hatukaenda.
We went to back home.
mpaka nyumbani. Alafu tulipofika nyumbani, yale mahindi niliyoweka hapo jikoni.
When we got to our home, I had put the maize in the kitchen.
Sasa umesema umemaliza kazi.
You've said you are through with the work.
Mbona mahindi ndio haya?
How comes the maize is still here?
Kamwambia, si uliniambia mama nitwange?
I told her you told me to pound, and I have done everything you wanted.
Na nimeanika, nimeyapepeta. Ulikuwa usage.
You are supposed to take it to the...
Nikakuna kichwa kuonyesha sikusikia, na nilisikia, lakini ni kule kurogwa, kufarakanishwa nilikofarakanishwa.
And I scratched my head, showing that I had not heard. And I heard very well. But it's the confusion that had been brought.
Nikasema hata kusaga ilikuwa ni mimi.
So I said, was I supposed to do all that?
Haya na mboga, hata mboga sikutafuta, nilikuwa nitafute pia.
And the vegetables? I didn't even go look for them. Was I supposed to look for them?
Na nilisikia kabisa nimefarakanishwa na mzazi, na muuliza maswali kama mtoto.
And I really heard. I'm questioning her like a child.
Akasema sasa hakuna neno.
And she said, now there's no problem.
Haya ndugu zako akichelewa shule
Now if your brothers are late from school, now
sasa wataona kazi hakuna, lakini watakuja. Mmoja atasaga, mmoja atachukua tochi atafute mboga hapa shambani, hapa nje.
one will go to the, one will go for the vegetables outside.
Nikamwambia ehe, hivyo hivyo mama, wamezoea kula bwerere sana, hivyo hivyo.
I told her, yes. Now exactly. They are just used to staying, just relaxing. That's how it is.
Amen.
Amen.
Mama kaniambia enda washe moto upike chai tuendelee na kunywa.
My mother told me, just go prepare till we go on.
Nikaona furaha, nikaona yameisha, nikaona ni sawa, lakini kumbe pale ndivyo nimeharibika.
I saw the joy. I thought it's all over. I saw it's all okay. But by then, I'm now destroyed.
Nimemdanganya mama, sikusikia kama alinipangia kazi zote hizo, na ni uongo.
I've lied to my mother. I didn't listen as if she had planned all that, and it's all a lie.
Basi ikawa nimeanza uongo hapo, kumdanganya mama.
So it was, I had began lying, just lying to my mother.
Akiniagiza kitu sitafanya, napanga neno la kuja mwambia.
When she tells me something, I'll not do it, and I tell her so.
Kumbe hivyo ndivyo ninakufa hivi, hivyo ndivyo maisha yangu yanakufa, hivyo ndivyo heri zinaniondokea, hivyo ndivyo mema yananiondokea.
Then I was dying in that manner. That's how my life was dying. That's how goodness was going out. That's how goodness was going out of my life.
Amen.
Amen.
Wewe kule kwenu ulifanya nini?
So what did you do at your home place?
Ulitukana mzazi kwa njia ipi?
How did you abuse your parents?
Ulikuwa na matendo gani ya kumtukana mzazi?
What acts were insulting to your parents?
Na hivi leo una maisha gani?
And this today, what kind of life do you have?
Na hivi leo waishi vipi?
How are you living right now?
Maisha yako yako vipi?
How is your life right now?
Biblia inasema Mungu alisema umheshimu baba na mama, amtukanaye baba na mama kufa na afe.
The Bible says, God said, honor your father and mother. One who curseth the father and mother, let him die the death.
Utakufa, utaona maisha ni mabaya, utapewa kujikataa, utapewa kukata tamaa kwa sababu ya hii laana.
You'll die. You'll see life being so bad. You are going to reject yourself. You are going to give up because of this curse.
Amen.
Amen.
Utaona mema si yako, uzima si wako, baraka si zako, kuishi vizuri si kwako, kwa sababu ndo maishani mwako kuna kule kufa na afe.
You'll see goodness is no longer yours. You don't get the wellness. There are no blessings. Staying well is no longer with you because in your life, you have the die, the death.
Amen.
Amen.
Kuna neno kufa na afe.
There is the dying, the death.
Sasa kama kufa na afe,
So if dying the death,
basi itakuwa ni kufa kweli.
then it's going to be dying forever.
Amen.
Amen.
Itakuwa ni kufa kweli.
You're going to die.
Yale unayoyataka hayawi.
Whatever you want is no longer there.
Yale unayotaka yawe maishani mwako hayakufikii, huyapati, maana ulifarakana na Mungu aliyesema yeye mwenyewe, mtu amheshimu baba na mama na atukanaye kufa na afe.
Whatever you want to be in your life will not get to you. You're not getting it because you had a confusion with God, who said himself, you honor your father and mother, and one who curseth, let them die the death.
Amen.
Amen.
Umefarakanishwa au ulifarakana?
You are now separated. There is separation.
Mimi nilifarakanishwa na nikakubali kufarakanishwa.
I was separated, and I accepted to be separated.
Amen.
Amen.
Twende kitabu cha Isaya 59 kifungu cha kwanza.
Let's go to the book of Isaiah 59, verse 1.
Kuna kufarakana na Mungu.
There is the separation with God.
Ufarakane na Mungu kwa ajili ya uovu, kufarakana na Mungu kwa ajili ya dhambi, kufarakana na Mungu kwa ajili ya laana, na kuna kufarakanishwa, kukoseshwa na mwingine, kukoseshwa na Mungu wako, kama vile mimi nilivyofanya.
You separate with God because of evil. You separate because of sin. You separate from God because of curses. And there is being separated and being made to go wrong, to be made wrong with your God, the way I was made to be.
Tusome.
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia.
Behold, the Lord's hand is not shortened, and it cannot save, neither his ear heavy that it cannot hear. But your iniquities have separated between you and your God, and your sins have hid his face from you, that he will not hear.
Biblia inasema, tazama, mkono wa Mungu au mkono wa Bwana haujapungua hata usiweze kukuokoa, na sikio lake si zito hata lisiweze kukusikia.
The Bible says, Behold, the Lord's hand or the Lord's hand is not shortened for it not to save you, and his ear is not heavy that it cannot hear you.
Lakini maovu yako ndiyo yaliyokufarakanisha au yaliyokufarikisha wewe na Mungu wako, hata hataki kusikia.
But your iniquities that have separated you, that have separated you, you from your God, and he doesn't want to hear you.
Wewe unaomba Mungu niokoe, Mungu nisaidie, Mungu niponye.
You are afraid to God to save you. Oh God, save me and help me. Oh God, heal me.
Lakini kumbe ulivyofarakanishwa na mzazi, ulifarakanishwa na huyo Mungu.
But the way you are separated from your parents, you are separated from God.
Maana huyo Mungu ndiye aliyesema mtoto amheshimu baba na mama.
Because it's God who said you should honor your parents.
Ukafarakanishwa kutoka hapo.
And you are separated from that.
Amen.
Amen.
Ukafarakana na Mungu kuanzia hapo.
You're separated from God.
Unataka amani, unataka uzima, unataka kufaulu, huwezi.
You want peace? You want wellness? You want prosperity? You cannot.
Mimi laana hizo zilinifanya sikufaulu.
I got the curse, made me not to be prosperous.
Hata kwa masomo sikufaulu.
I didn't even do well in education.
Kwanza huku kusoma kwenyewe nina vita nako.
I had fights even with the education itself.
Amen.
Amen. I was asking myself, now being educated is a problem.
Najiuliza shida hii, yani kusoma ni shida. Maana huku kwetu milimani hapo tulipokuwa twasoma ni baridi kama barafu.
Because at our hillside, where we used to go to school, it's very cold as ice.
Ukishika nywele hivi kunadondoka maji.
When you touch your hair, it's all wet.
Amen.
Amen.
Ni mbali na kwetu hiyo shule.
It's very far from our home, where the school was.
Chakula ni kile kiporo cha jana.
The food was just the yesterday's food.
Mkipika mboga za maharagwe alafu mzibebe mwende nazo, wakati wa lunch imejaa maji kama ambayo ametiwa na mwanadamu kwa ajili ya hiyo baridi.
When you prepare beans and you carry with it, during the lunch session, it's filled with water. It's as if somebody put it because of the cold.
Amen.
Amen.
Mpaka tuyamwage tena hayo maji ndipo tule.
We had to pour down the water. That's when we eat the beans.
Mboga zile zinazizima kama zimetoka kwa fridge.
The beans is very cold.
Mimi nasema shida hii ni nini?
I was just asking myself, what is all this?
Amen.
Amen.
Hii shida hii ni nini?
What is all this?
Duniani hakuishi watu ambao hawajasoma.
How comes there are no people who stay here who are not educated?
Nina vita na huku kusoma.
I had really fights with the education.
Amen.
Amen.
Nina vita na huku kusoma.
I had fights with the schooling.
Mtu ambaye alifarakanishwa na Mungu, nina vita na hao wazazi.
One who was separated from God. I just had fights with my parents.
Wanatutesa hivi kwa nini?
How comes they're making us suffer?
Hapo ni milima, unang'ang'ana na mlima
You're just going the hilly places until you get to the school.
ndipo ufike hapo shule. Jioni ni mteremko na tunatoka kuchelewa mpaka mkimbie ndio mfike mapema.
In the evening, it's a steep way, and you have to run so that you get early.
Asubuhi mnakimbia na ni mlima, maana saa 2 kamili kengele inapigwa.
In the morning, you have to run because it's hilly, because at 8, the bell rings.
Amen.
Amen.
Mimi kwa ajili ya laana naona nateswa, naona nateswa, naona ni mateso.
Just because of the curse, I thought I'm being made to suffer. I thought I'm being made to suffer. I feel I'm suffering.
Haya yote nikuja nikayasikia hapa kwa Mungu huyu.
All this, I came and heard them in this God.
Elimu hii nikafundishwa, nikajaliwa kuyaelewa, nikatamka kwa kinywa changu, nikasamehewa, nikapona kwa jina la Yesu.
All this education, I was taught, I was enabled to understand, and I said with my utterance, I was forgiven and healed in the name of Jesus.
Amen.
Amen. I was forgiven.
Nikasamehewa. Niliwanuka wazazi sana kwa ajili ya huko kusoma.
I really murmured against my parents because of my schooling.
Tusomee. Mkono wa Bwana haujapungua wala hautapungua wala hakuna aupunguzae, lakini dhambi, maovu ya mwanadamu, matendo mabaya ya mwanadamu, matendo machafu ya mwanadamu ndiyo yatamtenga na Mungu wake.
Read for us. The hand of the Lord is not shortened, and it will never be shortened, and there is no one who will shorten it, but iniquities and the iniquities of man, the evil actions of man, the evil actions of man are the one that will separate from their God.
Tusomee.
Read for us.
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia.
Behold, the Lord's hand is not shortened, that it cannot save, neither his ear heavy, that it cannot hear. But your iniquities have separated between you and your God, and your sins have hid his face from you, that he will not hear.
Utaishi kunung'unika, utaishi kulaumu, na unapolaumu hivyo na kunung'unika, ndipo zaidi utakuwa mbali na huyo Mungu.
You'll always be murmuring, you'll always be blaming, and once you blame and murmur, that's when you're going to be far away from God.
Wanung'unika nani?
Whom are you murmuring about?
Walalamikia nani?
Whom are you blaming?
Na ya kutesayo ni yako mwenyewe, ni yale yale uliyotenda.
And whatever is making you suffer is your own. It's whatever you did.
Lakini nakuta mtu anapokutana na chochote kibaya anasema kisingekuwa hivi ni huyu, nisingepatwa na hili ni huyu.
But you feel when one meets with anything evil, they say it's someone else who made this happen. I couldn't have got this, it's because of him.
Amejaa kunung'unika, amejaa vita.
They are always murmuring.
Lakini Mungu anasema yule ambaye hakuheshimu mzazi, baba na mama,
But God says, one who didn't honor the parent,
kufa na afe.
Let them die the death.
Kumbe kutoka pale kwa yale uliyoyatenda ulikuwa umekufa.
When you get out of there, of what you did, you had died.
Sasa watafuta kufikia mema yako.
So you're now seeking to get to which goodness.
Una elimu nzuri ulisoma na hata makaratasi unayo, lakini yako kwa sanduku, maana hujapata ajira, hujaitwa mahala.
There are so many educations you did, and you have all the paperwork, but on your luggage, because you have not got the employment, you have not been called anywhere,
Mengine hata unaandika unayatupatupa kwa makampuni au kwa maofisi, lakini unakuta bado uko pale pale, hujafikia.
but you send it to the companies and all offices, but you find you are still at the same point. You have not attained, you are being separated and you are educated.
Wafarakaishwa na umesoma. Si ni kile kifo kimekupata kwa ajili ya yale ulionena kwa mzazi.
Then it's what has got to you because of what you spoke to your parents.
Mzazi alikusomesha, lakini akawa hana maisha ya kufaulu sana, maisha yake ni ya chini.
The parent educated you, but they didn't have a successful life. The life was very low.
Unapokuja anakuambia bado sijafaulu kupata hiyo fee, wewe unanungunika, unanungunika.
But when you come and they tell you, I've not yet succeeded to get the fees you want, you are murmuring. You're murmuring.
Mzazi anasema nitakuja nizungumze na mwalimu.
And your parent says, I'll come to speak to your teacher.
Haya, wewe unaenda unakaa kidogo, umefukuzwa.
Then you just go to school. You stay for some time and then you're chased out again.
Unamwambia mzazi sasa, mzazi baba, haya zishapanda basi, ulikataa kulipa, zimepanda sasa hivi.
You tell your mother, then you tell your father. Now it's already gone. You've refused to pay, now look at it.
Umebandika zako juu
You have put your own things on top to steal from your parents, to take away from your parents.
za kumwibia mzazi, kumnyang'anya mzazi. Haya zilikuwa pesa hizi, hivi sasa zimeambia zimeongezeka.
Then this amount of money, right now it's even more than whatever it was.
Mzazi atasema sasa zinapoendelea kuongezeka nitazitoa wapi?
And your parents say, once it increases, where will I get it from?
Anaingia kwa madeni, anaenda anatafuta, anakuletea, zingine ni zako, na si kwamba ni za fika shule, ni zako kwenda kula vitu visivyo na maana.
Then it goes to debt, and they go to seek and bring to you. Some is yours. And it's not because it's going to get to school, it's just your pocket money. You are going to eat things that are not worthy.
Leo watafuta kazi ya kukupa pesa na kudanganya mzazi akaingia deni kwa ajili ya kula vitu visivyoeleweka.
Today you are seeking for a job to make you get money, and you lie to your parents, and they got to debt because of eating things that aren't right.
Amen.
Amen.
Kufa na afe.
Let them die the death.
Ulikufa kutoka wakati huo.
You died since then.
Kwa upande wa kuajiriwa ili upate pesa zako mwenyewe haiwezekani mpaka utengeneze hili.
Because of the employment, for you to get your own money, it's not possible. You have to amend this.
Amen.
Amen.
Mpaka utengeneze ulifanya nini?
You have to amend what you did.
Wajaribu biashara, haitaenda, hutafaulu kwa sababu kufa na afe.
Even in a business, it will not go well. You are not going to succeed because let them die the death.
Amen.
Amen.
Je, wapendwa, tuko pamoja?
Are we together, brethren? Are you understanding me?
Mnanielewa vile pale anafika? Amen.
Amen.
Mungu anasema tazama, mkono wa Bwana haukupungua, uliupunguza wewe na yale matendo yako na yale maovu yako.
God says, behold, the Lord's hand is not shortened. You shortened it with your actions, with your iniquities.
Ulifanya sikio la Bwana lisikusikie tena, akalifunga asisikie.
You made the ear of the Lord not to hear you once again. And he hid it not to hear you.
Biblia inasema hataki kusikia na sikio lake si zito.
The Bible says he doesn't want to hear. His ear is not heavy.
Ulilifanya liwe zito kwa sababu ya yale uliyofanya pale kwa mzazi wako.
You made it heavy because of whatever you did with your parents, to your parents.
Amen.
Amen.
Lile ulilofanya kwa mzazi wako, ulifarakana na Mungu au ulifarakanishwa na Mungu.
Whatever you did to your parents, you are separated from God. Or you are separated from God.
Kuna mtu aliyekufarakanisha, ni jirani, ni ndugu zako, ni baba yako, ni mama yako mdogo, mkubwa, ambaye hakutaka umsaidie mzazi wako kama mimi.
There is one who separated you. It's your neighbor, your brethren. It's your father or your mother or your auntie who didn't want you to help your parent like I.
Ulifarakanishwa na mwingine
You are separated. And one,
alifarakana na Mungu mwenyewe
they separated from God himself for whatever they did.
kwa yale aliyotenda, kwa yale aliyofanya.
For whatever they did.
Amen.
Amen.
Tusomee tena, twende kifungu kingine tupate kumaliza.
Read for us. We go to another verse so that we finish up.
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Behold, the Lord's hand is not shortened, that it cannot save, neither his ear heavy, that it cannot hear. But your iniquities have separated between you and your God, and your sins have hid his face from you, that he will not hear.
Maovu yako yalipunguza mkono wa Mungu, mkono ulio na uwezo, mkono ulio na nguvu, mkono wenye mamlaka, mkono wa kukuponya, mkono wa kukubariki, uliupunguza kwa ajili ya ile laana, kwa ajili ya ule uovu, kwa ajili ya kule kutukana mzazi.
Your iniquities shortened the hand of the Lord. The shortened hand that had power, the hand that has the dominion, a hand that heals and blesses. You shortened because of the curse, because of the iniquities, because of insulting your parents.
Sikio lake limekuwa zito na mkono wake umeupunguza.
His ear is now heavy, and His hand is shortened.
Anasema hata hataki kusikia.
And he says he doesn't want to hear you.
Wandugu watatu, wandugu watatu wakapenda Mungu, wakakubaliana na la Mungu, wakafurahishwa na la Mungu, wakachagua kuungana na Mungu, wakachagua kupendeza Mungu.
So three brethren, they loved God. And they accepted that of God. And they were joyful with the word of God. And they chose to go along with God. They chose to please God.
Amen.
Amen.
Mfalme akataka kuwafarakanisha na Mungu wao.
The king wanted them to be separated from their God.
Amen.
Amen.
Akataka kuwafarakanisha na Mungu wao,
He wanted to separate them from their God.
akafanya sanamu yake, akaiunda hiyo sanamu ya dhahabu, akasema hii ndio itakayokuwa ikiabudiwa.
And he made his idol. And he made it and molded it a golden idol. And he said, this is what will be worshipped.
Mtu atakaposikia filimbi na kinubi na zeze na matari, vyombo vyovyote vinavyolia kwa masaa hayo, watu wote wakimbie, waende waabudu miungu huyo, miungu huyo, waende wasujudie.
When you hear the trumpet and any trumpet and all kinds of things and all trumpets, whatever is sounded by that hour, everyone should run and go and worship that God, that idol. They should go and worship it.
Sasa kulikuwa na wapendwa pale, wamempenda Mungu, wameamini Mungu, wako tayari kwa Mungu kwa lolote lile.
Therefore then, there were some brethren over there. They loved God. They have believed in God. They were ready for God in whatever.
Shadraka na Meshaki na Abednego
Shadrach, Meshach, and Abednego.
wakawa hawaendi wao, hawaendi kusujudia, hata kukapigwa vyombo gani, hawana shughuli.
So they were not going to that. They were not going to worship the idol. No matter what is sounded, they didn't go to that.
Wanasema sisi tuna Mungu tayari, Mungu aliye hai, ambaye yeye habadiliki na hatabadilika, ni yeye jana na leo na hata milele.
They said, we have the God, a living God, that he doesn't change and he'll never change. He's the same yesterday, today, and forevermore.
Hatutaabudu miungu, tuna Mungu aliye hai, hatutaabudu miungu.
We will not worship any other idol. We have a living God, and we are not going to worship any idol.
Amen.
Amen.
Basi wale wanafunzi wa mfalme,
So the disciples of the king, I'll just call them disciples.
nitawaita wanafunzi, wakaenda wakapeleka habari, wakasema, mfalme, kuna Wayahudi kadhaa wa kadhaa walio juu ya mambo ya tabia
They came and brought the news, and they said, the king, we have some few Hebrews who are just over here, and they have a way of life
ya Babeli.
of Babylon, and
Hawa wameamua hata wakasikia hawaendi, hawaendi kuabudu, hawakusikia, hawakutii.
they have decided they'll not go. They are not going to worship. They didn't obey those brethren.
Wapendwa hao wakina nani hao?
Who are those?
Wakawataja.
And they mentioned them.
Mfalme akaja akawaambia, ninyi ni wakina nani msiotaka kuabudu Mungu wangu?
And the king came over and asked them, who are you? Who don't want to worship my God?
Basi kama hamtaki, kuanzia leo kuna tanuru pale, mtatupwa humo.
And if you don't want it, from today, if there is a furnace, you are going to be thrown in.
Amen.
Amen.
Na naamini hamtapona.
And I know you'll not get well.
Wao wanaangaliana, tanuru ya moto na Mungu aliye hai, wataona.
And they're just looking at each other. A furnace of fire and a living God. They'll see it.
Amen.
Amen.
Hatutaabudu sanamu na tuna Mungu aliye hai.
We are not going to worship any idol. We have a living God.
Hatutaabudu sanamu, waje watutupe.
We won't worship an idol. Let them come and throw us.
Mungu wetu aliye hai atatutetea na hiyo tanuru, atatupigania na hiyo tanuru.
Our living God will fight for us from the furnace. He will fight for us in the furnace and will not be burnt in the name of Jesus.
Hatutachomeka kwa jina la Mungu wetu. Amen.
Amen.
Hawajatupwa, wanaamini hata tukaingia humo hatutateketea.
And they were not thrown. They believe. Even though they get in, we are not going to burn.
Mungu wetu ni mwenye nguvu, Mungu wetu ni mamlaka, Mungu wetu ana uwezo, atatutetea, atatuokoa na huo moto.
Our God is a living God. Our God is a God of dominion, and he has the power. He will fight for us and save us from the furnace.
Amen.
Amen.
Wakaja kweli, wakawaambia, nishawaambia sipofanya atakuja.
And they truly came. And they said, it's okay. Now we are going to come.
Waja wakabebwa, wale waliowabeba kuwaweka humo, wakatumbukia na wakaungua.
So they came. They were carried into the furnace. And they came, they went there and they got burnt.
Wao wakaletewa mtu wa nne, Bwana Yesu, wa kunyima nguvu huu moto.
And then the fourth person came as Jesus, who had taken the strength of the fire.
Mfalme akaenda hapo akachungulia, hata wanazunguka hapo kwa moto, hawateketei.
And the king went over and he peeped, and they were just moving around and walking around, and they were not burning down.
Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka aliwatetea wale wapendwa, hawakuungua kwa jina la Mungu wao.
The God of power and a God of dominion fought for them, and they didn't burn down by fighting for them.
Ndiye Mungu wetu wa missionari tuliye naye leo.
That's the God of missionary we have today.
Ukimwamini hutaungua kwa shida yoyote.
Once you believe, you'll not get burnt in your problems.
Ukimwamini hutateseka kwa hali yoyote.
You are not going to suffer in anything.
Ni Mungu mwaminifu.
He's a truthful God.
Fanya mapatano na yeye ukatae uovu.
Just do some good things with him and be separated from evil.
Amen.
Amen.
Fanya mapatano na Mungu wa missionari moyoni mwako, ughairi, kukataa uovu.
Just have an agreement with the God of missionary in your heart, and you accept and you reject iniquities.
Amen. Mungu hashindwi.
Amen. God is not defeated.
Unakuta waombewa, waongozwa,
You'll find you're being prayed for.
You are being led, you are being exhorted, you are being preached to, you are being taught, but you are having the worries.
unaonywa, wahubiriwa, wafundishwa, lakini una shaka, huna imani, huna kusadiki, huna kujua kwamba nitapona, nitafaulu.
You don't have the faith. You don't have to be determined. You don't know if you're going to get well. You are going to get prosperity.
Shaka yatoka wapi?
Where does the doubt come from?
Maana kuna mahala ulipofarakana na Mungu, sikio lake likawa zito kwako na mkono wake ukawa hauwezi kukuokoa tena, kwa sababu mpaka utengeneze.
Because there is a place where you are separated from God, and his ear was heavy to you, and his hand was shortened, because it's until you're mend.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu wetu na neema sana.
Our God is full of grace.
Mungu wa missionary hashindi na chochote.
The God of missionary is not defeated with anything.
Mungu wa missionary hashindi na chochote.
The God of missionary is not defeated with anything.
Mimi namwamini na msadiki sana.
I believe with him, even at some point.
Hata wakati fulani nakumbuka ni wakati wa hizi ajali, nilipata ajali mara tatu.
I remember I got an accident 3 times.
Nikiona hilo gari limeanza, nilikuwa nasema, Mungu wa missionary, Mungu wa missionary uliyajua na uliyaelewa yatakuwa hivi sana wakati huu.
When I saw a car starting, I used to say, oh God of missionary, oh God of missionary, you knew this. And you understood them, that it's going to happen this way.
Niokoe Mungu, nitetee.
Save me, oh God.
Simama Bwana uniponye.
May you stand and heal me.
Nakuta hilo gari kweli limetegemezwa mahala, limetetewa kama wale wa ndugu watatu kwa jina la Yesu.
I see the car has leaned on a place, and I've been guided and secured like the 3 brothers in the name of Jesus.
Mungu hashindi na lolote wapendwa.
God is not defeated with anything.
Mungu hashindi na lolote.
God is not defeated with anything.
Siku moja tunaenda mkutano ulikuwa Malindi
One day we were going for a crusade, just as on a Sunday.
Jumapili. Sikupata nafasi ya kwenda.
I didn't get a chance to go.
Nikasema mkutano wa mwisho hautanikosa, sitaukosa.
And I said, I'll not miss out that crusade.
Nikarauka Jumapili.
So I woke up very early on a Sunday.
Pale pale bonje pale kwa lile bonde kubwa lile.
As you're getting to Bonje Road, it was raining heavily.
Mvua yanyesha. Dereva yuko speed.
And the driver was very fast.
Kufika pale gari likakataa.
So when he got there, then the car,
Limegeuzwa laenda humo.
it lost control.
Nikasema, Mungu wa missionary, uliyeniokoa wakati ule, niokoe tena, simamisha gari lisiingie humo.
And I said, oh God of missionary, who saved me at that time, save me once again and make it stand once again.
Wapendwa, gari liligeuka laangalia Mariakani.
Brethren, the car turned back to Mariakani and left the route it was heading to.
Liliacha kwenda huko kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Mungu wetu ni mkuu.
Our God is great.
Jaliwa kutengeneza pale ulipofarakana na huyo Mungu.
Being able to amend whatever you are separated from God.
Jaliwa kuwa tayari kuelewa mkono wa Mungu ni wa kuokoa, na sikio lake si zito.
Being able to be ready to understand the hand of God is a saving one. And his ear is not heavy.
Yeye anasikia na mkono wake ni mkuu, ni wa kuokoa.
He hears. And his hand saves.
Hata usiokolewe una nini?
For you not to be saved, what's wrong with you?
Unaombewa upate una nini?
What's wrong with you?
Unaongoza ufaulu una nini?
You are being led, not being successful. What's up?
Angalia ni wapi ulifarakana na Mungu wa kuokoa, ambaye ndiye huyu wa missionary.
Now look at it. Where you are separated from the saving God, who is the God of missionary.
Amen.
Amen.
Mungu wa missionary ana nguvu.
The God of missionary has strength.
Hata leo nikikungwana nataka kuanguka, Mungu wa missionary, Mungu wa mwanzilishi, nakutwa nimeepushwa.
Even right now, when I want to fall down, oh God of missionary, oh God of our founder, and I feel I'm being secured.
Je, wewe mwamini Mungu huyu wa missionary?
What about you? What's wrong? The same God of missionary, do you believe in him?
Je, unamwamini? Ana uwezo na mamlaka ya kukutetea kwa kila jambo.
He has the power and the dominion to save you from every situation.
Hii shaka inakuja na hii hofu inakuja, maana kuna mahala ulifarakana naye.
And you come, and these worries come because there is a place you separated from God.
Amen.
Amen.
Mara wasema Mungu wa mtu ni kama watu wanaabudu mtu.
Because you say, it's like people are worshiping somebody.
Hujazuiliwa, na huko ndiko kufarakana.
You have not been stopped, and that's the separation.
Kuna wakati utaelewa sasa, wataka sasa uwe wa humu, sasa ndio wachagua uwe wa humu, na ulifarakana naye kwa neno hili mpaka utengeneze tena, upone ile farakano, ndipo usamehewe na ndipo ufikie wema wako, maana Mungu si mwanadamu.
There are people you'll get, you'll now want it, you want to be among us. That's when you've chosen, you have to be there, and you separated from him, from this word. It's until you're mend once again. And you'll be healed from the separation. That's when you'll be forgiven and you get to your goodness. Because God is not man.
Wapendwa, tusome kitabu cha Danieli mlango wa 3 anzia 12 kuendelea hapo.
Brethren, read for us Daniel chapter 3 from 12.
Kufarakana na Mungu ndio lengo langu jioni ya leo.
Being separated from God. That's my aim or my topic.
Ulifarakana na Mungu kwa mambo gani?
You are separated in God in what way?
Ulifarakana na Mungu kwa yapi?
You are separated from God in what way?
Uko hapa kwa Mungu wa missionary.
You are in this God of missionary.
Ni Mungu wa hakika, ndugu zangu.
He is a God of assurity.
Mimi nimemuona kwa mambo mengi na yeye anasikia.
I have seen him in so many things, and he hears.
Si Mungu aliye kiziwi, si Mungu ambaye haokoi haponyi.
He's not a God who is deaf. He's not a God who doesn't save and heal.
Ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka.
He's a God who has the power.
Tusomee.
Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli.
Yaani Shadrach, Meshaki na Abednego. Watu hawa, ee mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako, wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Endelea.
Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadrach na Meshach na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadrach na Meshach na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vyema. Basi bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu?
Endelea.
Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Ee Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, ee mfalme.
Achia.
There are certain Jews whom thou hast set over the affairs of the province of Babylon, Shadrach, Meshach, and Abednego. These men, O king, have not regarded thee. They serve not thy gods, nor worship the golden image which thou hast set up. Then Nebuchadnezzar, in his rage and fury, commanded to bring Shadrach, Meshach, and Abednego. Then they brought this man before the king. Nebuchadnezzar spake and said unto them, Is it true, O Shadrach, Meshach, and Abednego? Do not ye serve my gods, nor worship the golden image which I have set up? Now if ye be ready, that at what time ye hear the sound of the cornet, the flute, the harp, the sackbut, the psaltery, the dulcimer, and all kinds of music, ye fall down and worship the image which I have made. Well, but if ye worship not, ye shall be cast the same hour into the midst of a burning fiery furnace. And who is that God that shall deliver you out of my hands?
Amen.
Amen.
Wale walikuwa na hakika.
Those, they had their surety.
Alipojieleza hayo yote, akasema, mfalme, hatuna neno la kukujibu.
When they had explained themselves, and they said, we don't have anything to answer you.
Mungu tunayemwabudu, Mungu tunayemwabudu atatuokoa na hiyo tanuru.
The God we serve, the God we serve will save us from the furnace.
Hawana shaka, wana hakika.
They were certain.
Huyu Mungu tunayemwabudu na wewe na hiyo tanuru yako atatutetea na mikono yako hiyo na hiyo tanuru yako.
The God we worship with your furnace will save us from your hand, from the furnace.
Wapendwa, Mungu anafanya kazi na watu wenye hakika, watu wenye hakika wanaoamini Mungu.
Brethren, God works with those who are certain, those who have their surety, who believe in God.
Mungu ni muweza, Mungu ni wa kuokoa.
Our God is able. Our God is a saving God.
Lakini unasema hali hii mimi sijaiona, magonjwa haya sijayaona, sijashikwa na hali hii tangu nizaliwe.
But you say, I have never seen such a thing. I have never seen these things. I have never got this since I was born.
Imekuja ikushike uwe ushuhuda.
It has come so that it gets you, so that you can be a testimony for God to be glorified.
Mungu atukuzwe. Amen.
Amen.
Wao wasema hujaona.
You say, now you've never seen it.
Sasa Mungu atatukuzwaje katika maisha yako?
So how will God be glorified in your life?
Wao unasema tangu nizaliwe sijaona hali kama hii.
You say, since I was born, I have never seen such a condition.
Imekuja hii hali ili huyu Mungu akuponye, atukuzwe, watu nao wajue Mungu huyu wa missionary yuko kazini, ni muweza, anaokoa, anasamehe, anaponya.
It has come so that this God can heal you and be glorified. So people that know the same God of missionary is at work, and he's able, and he saves, and forgives, and heals.
Amen.
Amen.
Sasa wewe wasema, sasa hali hii sijaiona kabisa.
So you now say, now then, I've never seen such a thing.
Uwe na hakika Tengeneza zile farakano zako.
Have the surety and amend your separation.
Mfalme Nebukadneza akataka kuwakosesha hawa wapendwa
The king Nebuchadnezzar wanted to separate these people from their God.
na Mungu wao, akataka kuwafarakanisha na Mungu wao, waache Mungu aliye hai waabudu sanamu.
And he wanted to separate them from their God so that they leave the living God and come to the gods.
Wao wakasema, Mungu tunaye tayari, hatuna haja tuchongeo kitu au tuumbiwe kitu.
And they said, we have our God. We don't have to be molded a God, and we don't have any other God.
Mungu tunaye tayari aliye hai, ambaye aliumba mbingu na nchi na akatumba sisi wanadamu kwa mfano wake.
We have a living God, the one who created heaven and earth and created us in his own image.
Amen.
Amen.
Hawakutaka kuchanganywa na huyo mfalme, hawakutishwa na maneno ya mfalme, maana wao wako na Mungu tayari, Mungu asiyewafarakanisha, na wamemwamini.
And they didn't want to mix it up with the king's idol. And they were not threatened with the words of the king because they had their own God. A God who doesn't separate them. And they have believed in him.
Wakasema, mfalme huyu hatutamjibu neno, anataka tufarakanishe na Mungu wetu wa kuokoa, hatutamjibu neno.
And they said, now this king, we are not going to answer anything. He wants to separate us from our saving God. And they didn't answer.
Wakamwambia mfalme, hatuna jibu, sisi tuna hakika hiyo tanuru ambayo unatueleza haina shida, maana tuna hakika Mungu tunayemwabudu atatutetea na ile tanuru.
And they told the king, we don't have an answer. We believe that furnace that you're telling us, it doesn't have a problem because we have the surety, the God we serve will fight for us from the furnace.
Je, ndugu na dada, uko katika tanuru gani?
So, brethren, in what furnace are you in?
Uliingia kwa tanuru gani?
In what furnace did you get in?
Sasa uko katika tanuru ipi?
In what furnace are you in?
Mungu wa mama mwanzilishi, unapomwamini na kukiri kwa kinywa chako, atakutoa, atakuokoa kutoka katika hiyo tanuru yako.
The God of our founder, when you believe in him and you confess with your tongue, he'll save you in your furnace.
Yeye ni mwaminifu, hashindwi.
He is a truthful God and is not defeated.
Amen.
Amen.
Wewe ni mwaminifu.
He is an assured God.
Heri hujafarakana na Mungu.
It's better you not be separated from God.
Heri umekataa kufarakana na Mungu wa missionary.
You refuse to be separated from the God of missionary.
Wafarakanishwa lakini wewe umesimama.
You are separated, but you're firm.
Wafarakanishwa lakini wewe umesimama.
You are separated, but you're firm.
Watu wanafarakanishwa, wewe unasimama.
People are being separated, but you're firm.
Wasema Mungu huyu mimi ndiye niliye naye, sitamwacha, niko na Mungu wa missionary mpaka mwisho.
And you say, this God, I'm the one whom I'm with. I'll not leave him. I have the God of our founder to the end.
Wewe una lugha hiyo maishani mwako, una lugha hiyo.
Just speak that. In your life, utter that.
Kwa nini usitetewe na hiyo tanuru?
How comes you'll not be fought for with from the furnace?
Amen.
Amen.
Heri ukatae, usimamie kufarakanishwa na huyo Mungu.
It's better you refuse and you be firm from being separated from God.
Hawa ndugu zangu hawa, mfalme akataka kuwafarakanisha, wakakataa, hawakutetemeka, hawakutishika, wakatajiwa kabisa.
These brethren, the king wanted to separate them, but they refused. They were not shaken. They were not frightened. And they knew that the furnace is there.
Tanuru iko pale. Mkisikia vyombo hizi au ngoma hizi zinavyopigwa, haya kimbieni mkacheze mkaabudu.
Once you get to see all these sounds, once they are sounded, now you run. You go and worship and dance.
Wanaambiana sanamu tena ya dhahabu, na tuna Mungu aliye hai.
And they're telling each other, an idol or a god that's golden, and we have a living God.
Wanaulizana, Shadraka, wewe waonaje?
They are now asking themselves, Shadrach, what do you see?
Mungu atatutetea.
How God will fight for us.
Na wewe Meshaki, Mungu wetu yuko.
And you, Meshach, our God is alive.
Na wewe Abedi, Mungu yuko, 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 atatutetea.
And you, Abednego, our God is there. He'll fight for us.
Amen.
Amen. He'll fight for you.
Atatutetea huyu Mungu. Kwa nini na wewe usikiri hivi?
How comes you don't confess that?
Kwa nini huna maneno hayo?
How comes you don't have those words?
Kwa nini moyo wako ukiri hivyo?
How comes your heart doesn't confess that?
Wapendwa, tuna Mungu aliye hai wa missionary na mama mwanzilishi yuko ndani ya mtumishi wake mpaka sasa anafanya kazi, anafanya kazi.
Brethren, we have a God that's alive, of missionary, and our founder, he's in the servant of God until now. He is working. He's working.
Badilika wewe, farakanishwa wewe.
Just change. Your separation be done.
Mimi niko hapa, ninaamini Mungu wa missionary.
I am here. I'm believing the God of missionary.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ndugu zangu, wale wapendwa walitaka kufarakanishwa.
Therefore, beloved, those brethren wanted to be separated.
Je, wao walifarakana au wafarakanishwa?
What about you? Who has separated you?
Hayo ni maneno mawili tofauti.
Those are two things different.
Kuna kufarakana na wewe mwenyewe kwa ajili ya laana, na kuna kufarakanishwa kukoseshwa kwa laana, na kuna kufarakanishwa hata kwa imani, hata kwa imani.
There is being separated because of curses. And there is being separated because someone else did that. And there is separation even by faith.
Amen. Ni wewe mwenyewe useme mimi niko hapa kwa Mungu wa missionary.
Amen. It's you. You say, I am here in the God of missionary, and he's a saving God.
Yeye ni wa kuokoa, yeye ndiye mponyaji, yeye ndiye anayebariki.
He's a healing God. He's the one who blesses.
Amen.
Amen.
Hata hivi tunaendea mkutano, useme mimi safari hii nitalisha mkutano kitu ambacho sijafanya.
Even right now, as you go to the crusade, you say, this time round, I'm going to feed the crusade. Whatever I've never done it before.
Nitafanya cha tofauti wakati huu.
I'll do something so Differently.
Nitatoa kitu cha tofauti safari hii.
I'll give something differently.
Nitatoa kitu kikubwa ambacho sitatoa tangu niokoke.
I'll give something so big that I've never done since I was saved.
Sumekiri hivyo.
You're going to confess that?
Mungu wa missionary atakufanikisha na upate na ulete kwa jina la Yesu.
The God of missionary will enable you to bring in the name of Jesus, because he's assured God.
Maana yeye ni mwaminifu. Wewe kataa, pepo atakuja.
Just reject and the devil will come.
Wewe utatoa wapi pesa za sukari, za gunia nzima la sukari?
Where will you get it from? The money for a whole bag of sugar.
Wewe utatoa wapi pesa za mitungi kadhaa ya mafuta?
Where are you getting it from? Getting the cooking oil?
Wewe utatoa wapi hiyo ng'ombe ya kuleta kulisha mkutano?
Where will you get it from? The cattle or the cow to feed the crusade.
Mwambie hivyo vyote si vyangu, lakini kwa Mungu viko tele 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 tele.
Tell him, all that is not mine, but in God they are in plenty.
Atanipa na nitatoa kwa jina la Yesu.
He'll give me and I'll give out in the name of Jesus.
Na utaona ndugu zangu ukifikishwa kwa jina la Yesu.
And you'll see being enabled in the name of Jesus.
Utaona ukifika hapo.
You'll get there.
Sina maneno mengi.
I don't have much.
Naomba tusimame.
Let's all stand.
Tusimame kwa jina la Yesu.
Let's all stand in the name of Jesus.
Je, wapendwa, ulifarakanishwa au ulifarakana na Mungu wapi?
Brethren, you are separated, or you separated from God at what point?
Amani hata nyumbani mwako hakuna.
Even you don't have peace at your home.
Mungu anasema mtii mumeo.
God says be submissive.
Mungu anasema mpende mkeo.
God says you love your wife.
Neno hili la kufarakanisha na Mungu
This word is separating you from God.
linakufarakanisha na Mungu.
It's separating you from God.
Mungu anataka lile ambalo ni la Mungu na linaokoa.
God wants whatever is of God and saves.
Simama, endelea nalo.
Be firm and go by it.
Usilionje na kuacha.
Don't just take and go out.
Usilijaribu na kuacha.
Don't try and leave it.
Ukilifanya fanya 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 mpaka mwisho wa maisha yako.
Do it continually to the end in your life.
Maana hiyo ndiyo haki itakayokuokoa.
Because that's the righteous that will save you.
Usio mtu wa kujaribu na kuacha.
Don't be trying out and going out.
Usitolee Mungu jaribu na kuacha.
Don't do it and go out.
Usiungame, shida zikizidi unaacha.
Don't confess and go out once problem comes.
Hapo hapo kwa kuzidi hapo ndipo Mungu wa missionary anakuja sasa.
Where there is more, that's where the God of missionary is coming.
Na wewe sasa umefarakana na Mungu.
And you're separated from God.
Wasema shida zote zinakuja kwangu.
You are saying problems are coming to you.
Kila hali inayokuja inakuja kwangu.
Every condition comes to you.
Hapo hapo ndipo Mungu wa missionary yuko kazini anakuokoa.
That's where the God of missionary is saving you from.
Naomba ndugu zangu kwa jina la Yesu, tuinamishe vichwa vyetu.
I ask you in the name of Jesus, let's bow down our heads.
Asante Mungu wa baba missionary, ndani ya mtumishi wako Bwana, natukuza jina lako kwa upendo wako mkuu Baba, maana umetupenda Bwana, umehusika na maisha yetu, umetujua Bwana vile tumefarakana nawe na vile tumekoseshwa tukafarakana na wewe Mungu. Samehe Bwana watu wako, samehe Mungu wa mama mwanzilishi, samehe kila mmoja Bwana aliyesikia na ameelewa, hata yuko tayari amekubali. Msamehe kwa kinywa chake, anakuja kukuomba Bwana, anakuja kudai msamaha. Bwana Yesu msamehe, umtoe Bwana katika hizo farakano zinazomfanya leo akiomba hapati, leo akibisha hafunguliwi. Mungu wa mama mwanzilishi, samehe yule dada, samehe yule ndugu, samehe washirika, samehe wahubiri. Bwana unajua pale walipofarakanishwa au pale walipofarakana na wewe Mungu, wewe wajua kwa vinywa vyao wanapokuja. Bwana Yesu wasamehe, uwaponye, ili Bwana washindie kama vile wale wapendwa ulivyowashindia nao wakafaulu, moto haukuwa na uwezo. Sante Bwana, maana utafanya hivyo kwa kila atakayeomba kwa kinywa chake. Bwana msamehe, umponye Bwana hiyo tanuru ambaye imemshika, ambaye yuko ndani tayari, umtetee kama ndugu yule Shadraka na Meshaki na Abednego. Wapendwa wale Bwana ulijionyesha kwao, ukatuma mtu wanne, moto haukuwa na nguvu, wasema katika neno lako hata harufu ya huo moto hawakuwa Bwana, haikuwa juu yao. Baba nakushukuru, maana ni wewe hata jioni ya leo. Asante maana Bwana utawasamehe watu wako. Wapendwa, mpendwao na Mungu, Mungu amekupenda, amekuvuta, amekuleta.
Beloved, that is loved by God. God has loved you and has brought you.
Tunaenda kuomba sasa.
We are going to pray right now.
Mwambie Mungu, ni mimi niliyefarakana na wewe, nilifarakana na wewe Mungu, nimekubali Bwana.
Tell God, I am the one who was separated from you. I was separated from you. I have accepted, Lord, that those brethren, they were ready and they believed in you and they were firm.
Wale wa ndugu wale walikuwa tayari na walikuamini na wakasimamia, hawakutishwa na ile tanuru.
They were not frightened with the furnace.
Angalia mimi Mungu ni mtu wa kutishwa na kila linalonipata, kila ninalolisikia, kila linalokuja, mimi ni mtu wa kutishika.
Look at it, I'm one who is frightened with everything I get, everything I hear, everything that comes. I'm one who is frightened.
Kumbe Bwana Yesu ni kule kufarakana, nimejaa shaka, nimejaa kutoamini, sina imani tena.
Tell the Lord, I'm one who is separated. I'm full of problems. I'm full of not believing. I don't have faith.
Kumbe ni kule kufarakana.
It's because of the separation.
Mwambie Mungu akusamehe, Ponye kama vile wale wapendwa walivyopona, ndugu zangu.
Tell God to forgive you, And heal you. Just like the brethren who were saved.
Hebu tuombe sote kwa jina la Yesu.
Let's all pray in the name of Jesus.
Asante Baba Mungu mtakatifu, katika mtumishi wako ninakushukuru Mwokozi kwa ajili ya neema yako kuu Bwana ulivyonena na watu wako Baba, maana umewaona wamefarakana nawe Bwana.
Thank you, Lord.
Kanisa lako umetupenda Bwana, umeona vile Mwokozi tumefarakana nawe. Samehe Bwana Yesu, tumefarakana na upendo wako, tumefarakana na ukuu wako, tumefarakana Mwokozi, tumejaa hofu, tumejaa shaka, maana Bwana tumefarakana na wewe. Bwana Yesu, samehe, samehe watu wako Bwana, samehe kila mmoja, samehe aliyeelewa, samehe aliyekubali, samehe aliye tayari Bwana, ukawaponye Bwana, ukawatoe kwa hiyo tanuru ambayo Bwana wako ndani yao hawawezi tena. Mungu wa mwanzilishi, enda ukasamehe, tetea kila mmoja Bwana, simama na kila mmoja Bwana, umuokoe atoke kwa hiyo tanuru. Haijalishi ni tanuru ya aina gani Bwana, wewe unaijua, wewe unaiona, wewe unaielewa. Samehe, samehe Mungu wa mwanzilishi, uokoe, uponye watu wako Bwana, kama ulivyowaponya wale wapendwa wakafaulu, hawakuteketea Bwana, wakaendelea kukuabudu, kukusifu, kukuamini. Asante, nashukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu juu ya kanisa lako, juu ya ndugu yule, juu ya dada yule. Umesamehe Bwana kule kufarakana ambako Bwana umewajua, umewaona, umewaelewa. Asante Mungu wa mwanzilishi, nami nimesamehe Bwana, nami nimesamehe Mwokozi. Umewatoa watu wako katika tanuru zao Bwana ambazo wako ndani hawaelewi watokeje. Bwana umekuja kuwatoa humo. Asante na kushukuru Baba na kutukuza. Asante Bwana unaweza. Asante Bwana wa huruma. Asante Mungu Mwokozi kwa sababu unaweza. Asante Masihi, natukuza jina lako, naliinua jina lako. Asante Mkombozi kwa kuwaponya watu wako, kuwarudisha Bwana kutoka katika farakano. Umewarudisha Mungu kutoka katika kule kufarakana. Bwana asante Mwokozi, asante Mchungaji mwema, asante. Natukuza jina lako Bwana. Uinuliwe Bwana Yesu, upewe sifa Mwokozi kwa kazi kubwa umefanya jioni ya leo juu ya watu wako, kuwaponya kufarakana. Bwana asante Mwokozi, asante Bwana Yesu, asante. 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 Asante Mungu. Amen.
Amen.
Tukae ndugu zangu, na Mungu abariki sana.
Let's all be seated. And may God bless you so much.
Amen.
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 Makofi, makofi, makofi kwa ujumbe huo.
Let's all clap. A word of applause for that gospel.
Roho za wafalme, roho za wafalme.
The King heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kutoa neno la matisho ili utetemeke,
To bring a word that's frightening so that you shake and you leave your God and worship the idols or the gods.
uache Mungu wako uabudu sanamu. Naye ni nani Mungu atakayewaokoa ninyi na mkono wangu?
And who is God? Who will save you from my hand?
Si bado utetemeke sasa?
For you to be frightened or shaken?
Maana unajua usipofanya hivyo utaungua tu.
Because you know when you don't do that, you'll burn down.
Akaambiwa kama ni hivyo mfalme,
And he was told, if it's so, the king,
hatuna haja ya kujitetea, bali kama ni hivyo Mungu wetu anaweza kutuokoa, naye atatuokoa na mikono yako pia.
we don't need to defend ourselves. But if it's that way, our God will save us. And he'll save us from your hand.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana, ilikuwa ni matisho tu yale,
Those were just frights.
lengo watetemeke, waache Mungu waabudu sanamu.
The aim for them to be frightened or shake. So they leave their God and worship the gods.
Haleluya.
Hallelujah.
Pateni chombo Pastor Ndegwa
Give a microphone to Pastor Ndegwa to close the service with a word of prayer.
atufungie ibada yetu kwa maombi. Naomba tusimame.
Let's all stand up.
Naomba tusimame na tufunge macho.
Let's all stand and close our eyes.
Mwenye uwezo, mwenye mamlaka Baba, ni wewe Baba ambaye umetuona Baba, tumefarakana na Mungu Baba, twataka mema na pale kwenye mema tumekosana na hapo Baba. Asante Baba, maana hizo ni huruma, ni wewe uliyetuhurumia Baba ili tutoke katika mabaya. Bwana Yesu nakushukuru, Mungu wa mama mwanzilishi, mwenye uwezo, mwenye mamlaka Baba, ni wewe uliyetuona Baba, tumefarakana na wewe, mema yako, baraka ziko, uzima uko, lakini tumefarakana na wewe Baba. Asante kwa kutuokoa, maana umetutumia ujumbe kamili ili tutoke katika mashaka Baba. Asante Mungu wa mama mwanzilishi, jina lako lipewe sifa, nendo katupe uzima Baba. Kila ndugu na dada aliyeingia mji huu jioni ya leo Baba, ulimtumia hilo neno Baba, akajiangalie tumefarakana na Mungu na ndio tunakaa na mateso ya kila aina Baba. Sante kwa kutuhurumia, sante kwa kutusaidia Mungu wa mama mwanzilishi. Kila aliyemleta amesikia hilo neno lako Baba. Jalia watu wote walioingia hapa Baba wasikize, Baba wakasikie hilo neno, huo ujumbe uliotutumia tukasikie neno lako Baba. Sante Mungu wa mama mwanzilishi, jina lako litukuzwe, maana ni wewe uliyetumia Baba muhubiri akatueleza ili tujue Mungu wetu. Hawa Baba walikubali wakarudia Mungu wao na wakaokolewa, na sisi tumekubali kurudi kwa Mungu wetu ili tuokolewe na kila mashaka. Sante Baba kwa huo ujumbe. Bariki Baba nyumba ya mtumishi wako, nyumba ya mama mwanzilishi Baba, ndiyo ambayo Baba ina huo ujumbe kamili. Nendo kaifinike na uwezo wako, kaifinike na neno lako na kanisa lako Baba, ukalipe kutulia. Wahubiri na wadugu na wadada waliokuja hapa warudi kwa amani kwa sababu ya neno lako. Sante Bwana Yesu kutenda na kutimiza, ni kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Bwana atubariki sote.
May God bless us.
Amen. Amen. Amen.